Jeshi la Magereza ni taasisi ya kimkakati ambayo mbali ya kutekeleza majukumu yake mengine pia imeamua kuwekeza katika zao hili. Hapa Waziri Mkuu alipata fursa pia ya kutembelea sehemu ya kitalu cha kukuza miche ya chikichi katika gereza la Kwitanga. Katika tukio hili, Waziri Mkuu alipata wasaa wa kushiriki tukio la upandaji miche ya chikichi pamoja na kugawa miche hii kwa baadhi ya vikundi vya AMCOS. Kama viongozi wa nchi wanavyoeleza mara zote kuwa serikali ya awamu ya tano ni serikali inayowajali wanyonge. Hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu anathibitisha kwa kuweka bayana suala hili kwa kutoa kauli inayosadifu kauli ya kiongozi mkuu wa nchi.
Wakati ni huu. Miche 1,800,000 iliyozalishwa ni kwa ajili yenu, na ziko taasisi nazo zinazalisha miche, ukiacha magereza ambayo yenyewe itapanda kwenye mashamba yake, lakini pia JKT Bulombora, na nikitoka hapa naenda huko, lakini pia kuna gereza pale mbele la Ilagala nalo pia linazalisha miche na wanapanda. Tunataka wageni wanaopita kwenye ndege huku juu, mkoa mzima ufunikwe na michikichi tu. Sasa nirudie tena kuagiza kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi pamoja na maafisa kilimo, wasaidieni wakulima hawa kulima zao hili vizuri kitaalamu. Wasaidieni wakulima hawa wenye michikichi iliyozeeka waanze kupunguza kidogo kidogo. Kama ana ekari 4, 5, 6, anza ekari 1 inapandwa mipya, huku anaendelea kuvuna ile ya zamani. Mwaka wa pili ondoa ekari 2, weka mipya, huku anaendelea kuvuna na hii huku inakuwa. Mwaka unaofuata ondoa ekari 2 za mwisho, anapanda mipya, huku hii ishakuwa anazalisha na hii ishafikia kuzaa, anaendelea kuvuna mazao mengi zaidi kuliko atakayovuna kule mwishoni, kwa sababu haya yanazalisha mbegu nyingi zaidi kuliko miti ya zamani. Elimu hii iwafikie wananchi kijijini. Wengine wataogopa kung'oa michikichi ya zamani, wanaona aking'oa ndio ameondoa baraka. Hapana, ndio unaleta baraka zaidi. Kwa hiyo tumezindua na kazi hii imeanza mkoa mzima. Tunatarajia tutapata orodha ya wakulima waliolima miche mipya ambayo pia inahimili magonjwa. Tukiwa tunaendelea na miche mipya, wale wanaoendelea na miche ya zamani na inazalisha na wanakamua mafuta. Leo nimefurahi kuona taasisi ya COSTECH lakini na SIDO, tuendelee kuwawezesha wakulima wale kuwapa mitambo mipya ya kukamulia mawese. Sio ule mtambo nilikuwa nimeuona Kwitanga mwaka 2018. Wanashika miti watu wanne wanazunguka hivi. Yaani mpaka wanapata vizunguzungu. Nilienda kule Ilagala chini kabisa kule kwenye minazi mingi, kwenye michikichi mingi, kwenye ule mto pale. Nikakuta pia kikundi kimoja wanazunguka hivi. Nini tunakamua mawese? Hapana. Tuwape mitambo, mashine mpya za kisasa ili wakamue mafuta kwa kiasi kikubwa. Kutumia mtambo ule wa kuzunguka nao wanatoa mafuta asilimia 70 tu, asilimia 30 inapotea. Tunataka apate mafuta yote. Na hili nimeona hapa Kwitanga ambako nilikuta ule mtambo kwa mwaka walikuwa wanazalisha lita 80,000 kutumia ule mti ule wa kushika, wanazunguka wale wateja pale. Lakini toka mwaka jana baada ya kuleta mtambo mpya, leo wanazalisha lita 130,000. Hongera sana. Ndio faida ya kuwa na teknolojia mpya. Kwa hiyo kila halmashauri iratibu vikundi vyao, wala wajasiriamali mmoja mmoja wanaokamua mafuta ya mawese kwa kutumia ile teknolojia ya zamani.
Wawekeni utaratibu wa kuwakopesha wapate mitambo mipya, hata ile mitambo ya shilingi milioni 5, 6, 7. Wana uwezo wa kurejesha fedha hiyo milioni 5, 6, 7 kwa kuwapa mkopo ili wanunue mitambo mipya waendelee na kazi yao. Kutekelezeni hayo ili sasa wananchi walime kwa kiasi kikubwa. Natoa wito kwa Wizara ya Kilimo, kama mnaona zao hili linafaa na mikoa mingine, tambulisheni huko. Utafiti utafanywa na chuo chetu cha michikichi Kigoma ambacho ni Kihinga, peleka miche huko. Wataalamu wetu watakwenda kusaidia kuanzisha vitalu na wapeni majukumu halmashauri waanzishe vitalu ili kila wilaya inayolima michikichi iwe na vitalu vyake huko huko na wananchi wapate miche bure ili kuwatia hamasa ya kuanzisha zao hili. Mimi nimefarijika leo kuja Kwitanga tena kuona kazi nzuri ya maandalizi ya shamba inayoendelea, na naambiwa bado kuna ekari 1000, endeleeni. Lakini gereza nimewapa kazi, wasaidieni wananchi wanaowazunguka kupata miche ya kupanda na wao vile vile. Hao hawatakiwi kuwa watazamaji tu, wanatamani walime, lakini miche wanaipata wapi? Nyie mnazalisha kila mwaka vizuri. Kwa mwaka mkitenga miche 1000 kwa ajili ya wananchi majirani, mnagawa miche mia, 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 analima eneo kubwa kama hili, tuta miaka mitatu minne, vijana wengi hapa wataweza kulima michikichi, na hiyo ndio akiba yenu.
Ama kwa hakika, hii ni awamu ya 5 na kazi inaendelea. Baada ya tukio hili, Waziri Mkuu alipata wasaa wa kutembelea na kukagua shughuli za kukuza miche ya michikichi pamoja na kukabidhi miche kwa vikundi katika kikosi cha 821 Bulombora, ambapo pia alishiriki kupanda miche ya michikichi katika shamba hilo. Awali, akimkaribisha Waziri Mkuu, Naibu Waziri Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Omar Mgumba aliwaeleza wanakigoma namna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alivyoamua kutoa pesa kwa ajili ya kugharamia miche ya chikichi ili wananchi wapewe miche hii bure.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, niendelee kukushukuru kwa maelekezo yako ya kuelekeza kwamba miche hii ya michikichi igawiwe bure kwa wakulima wa mkoa wa Kigoma wote. Na naomba niliseme hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna kitu cha bure. Na hii miche hamuipati bure, kuna mtu analipia. Mtu anayelipia ni Dr. John Pombe Magufuli, ndio ameamua kuwalipia wananchi wa Kigoma miche hiyo. Tumeambiwa kule miche hii gharama yake kuzalisha, na nyinyi ni mashahidi, mmoja shilingi 6,000, mingine inafika mpaka shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa miche iliyokuwa tayari 1,800,000, maana yake Dr. John Pombe Magufuli amewalipia watu wa Kigoma zaidi ya bilioni 10.8, na ameahidi ataendelea kuwalipia kila mwenye nia ya kupanda na kuzalisha na kulima mchikichi. Dr. John Pombe Magufuli yuko tayari kuwalipia mpaka mchoke nyinyi watu wa Kigoma. Katika kuthibitisha hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmetuelekeza kwamba tutenge bajeti mahususi kwa ajili ya kituo cha Kihinga, na tumetekeleza kwa maelekezo yako. Tumetenga zaidi ya bilioni 2.9 kwa ajili ya kituo cha Kihinga kuzalisha miche tu, kuendelea kuwagawia.
Katika kipindi cha takriban miaka 4, viongozi wakuu wa nchi wamekuwa wakisisitiza umuhimu wa Watanzania kujitegemea. Kauli hii anaisisitiza Waziri Mkuu kwa kuwapa kongole wataalamu wetu wa ndani ambao walitumia muda na elimu yao kuhakikisha Watanzania tunazalisha mbegu bora za chikichi ambazo zinafaa zaidi tofauti na za zamani.
Bado niendelee, nimetamka Kwitanga, nimetamka hapo chini, Na narudia tena kushukuru taasisi yetu ya utafiti ya Kihinga inayoongozwa na mkurugenzi wetu mkuu wa utafiti Tanzania ambaye anasimamia vituo vyote, na mkurugenzi mkuu Mama Sofia wa ASA, lakini pia wa TOSCI ambao pia wanafanya kazi pamoja, na leo hii tumefikia hatua mzuri. Nilikuwa namkumbusha mkurugenzi mkuu tulipoanza mwaka 2018 kuelezana juu ya habari hii mwishoni mwa mwaka, mimi nilikuwa nataka hawa waagize mbegu huko kwenye nchi ambazo zina nia njema. Mkurugenzi akaniambia, mheshimiwa, tukiagiza tutapata hasara, watatuletea miche kama ulivyotuletea ya minazi ile ya miezi mitatu mitatu, haijazaa mpaka leo hii. Lakini akaendelea kunishawishi, akawa ananikwaza sana, akaniambia tutapanda mbegu ukiziweka kwenye shimo miezi mitatu, kwa kuziangalia miezi mitatu. Nasema dau sita hiyo, na leo mwezi wa 10, mimi nilikuwa nataka mwezi wa 12 tu tupande, yeye ananiambia miezi 6, lakini akaniambia itabidi tuende tuweke tena mahali pengine miezi 6, kwa hiyo kupata mche ni mwaka mzima. Nilikasirika sana siku ile na sikumuelewa. Lakini nikasema hawa wataalamu hawa nao hawa, ngoja niwape muda kwanza. Nikaondoka hapo nimekubali kwa kutokubali, lakini leo nimekubali kwamba maelezo yake yalikuwa ya kitaalamu na ni sahihi. Hatuhitaji kuagiza mbegu kutoka kokote duniani. Watatuletea yenye wadudu, watatuletea miche isiyozaa, watatuletea miche itakayokuja kuua ardhi yetu. Tunao wataalamu Tanzania, kama ambavyo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anasisitiza, Watanzania tunaweza. Leo tumeona Watanzania wameweza kuzalisha mbegu 1,800,000 na bado wanaendelea kuzalisha mbegu zaidi. Kwa natoa nasaha kwenu, jitokezeni kwa wingi, andaeni mashamba yenu, nenda mjisajili ili mpate kibali cha kwenda kuchukua miche palipo na miche. Tunayo miche kule kule kwenye kituo cha Kihinga, tunayo miche kwenye baadhi ya AMCOS ambazo zimeanza kwenye halmashauri zenu, tunayo miche kwenye taasisi kama vile hapa JKT Bulombora, magereza Kiwinga, Kuitanga na maeneo mengine kama vile Ilagala, jeshi la magereza pale. Lakini wako watu binafsi ambao wameanza kuzalisha pia, tulishawapa kibali nao wameendelea, idadi ya miche itaongezeka. Kwa wananchi, jueni kwamba serikali hii sasa imedhamiria, na tunataka sasa mkoa huu, yeyote anayepita huko angani akichungulia chini aone miti ya michikichi pekee.